Sasa bwana, ikiwa leo ni Alhamis, ile TBT Throwback Thursday, au sio? Ngoja tu throwback kidogo nyuma. Tumekaa tunasubiri mzigo mzito au ngoma kali kutoka kwa Professor Jay kwa sababu amesema tukae mkao wa kula, lakini huyu jamani wa kitambo kidogo. Lakini unafahamu kwamba Professor Jay ashawahi kutana na depression moja nzito sana kwenye upande wa muziki. Sijui kitu kama unaifahamu. Sasa ilikuwa lini? Ilikuwaje? Kupitia Clouds E, ngoja tu throwback kidogo na Professor Jay aweze kutusanua huu mchongo ulikuwa umekaa vipi.
Hakuna mwanamuziki ambaye hapitii depression. Na hiyo atakayekwambia kwamba mimi nimetoka tu yani papa, huyo ujue yani atashuka kifo cha mende kabisa. Yani kwa sababu gani? Muziki una ngazi zake, na kuna sehemu kabisa unaenda unakwama na unataka hata kuacha muziki. Nakumbuka wakati natoa album ya Joseph, mimi nilikuwa ni artist wa kwanza kumlipa hela nyingi kidogo Majani. P-Funk alikuwa amerekodi album yangu yote. Album ya Joseph ndio ile ina Nikusaidiaje, ina Boda kwa Boda, ina Nikusaidiaje na vitu vingine. So before that ilikuwa ni lazima msanii usionekane kwenye show yoyote, usisikike popote, ili utakapo ili comeback yako iwe na bang. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi ukae. Sasa Majani akachelewesha album yangu mara miezi 6, mara mwaka. Kwa hiyo sina show, sina chochote. Nilikuwa na gari yangu wakati ule, ili ukiwa mjanja wa town hapa inabidi uwe na gari aina ya balloon. Alafu ilikuwa na spinner zile mzee. Yani mimi naenda mbele yenyewe matairi kama yanarudi nyuma, alafu ina sound ya kufa mtu ukiwa mtaa wa saba unajua profesa anapita. Ikabidi nikaibane ile pap, kwa sababu ya kusubiri ile time, kwa sababu nimekaa kwenye maisha ambayo ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu na nilikuwa nimeshaanza kukata tamaa. Na mbaya zaidi, single ambayo niliiachia kwanza ilikuwa ni Joseph yenyewe, ambayo kwangu mimi naamini ni one of the best songs ambazo profesa ameandika. Lakini haikupokelewa vizuri na jamii, nikazidi kudata. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikaachia Nikusaidiaje na hizo Hakuna Noma sijui na nini nini.
Kwa hiyo ulikuwa unapitia depression kabla the album kutoka.
Yeah, lakini niliweza kuihandle, nikasema nah man, I'm the best and I know I'm the best. Yeah, unaanguka mara moja unajikunguta, unaanguka mara ya pili unajikunguta, mara ya tatu, saba, nane, mwisho mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo kipindi kile kilikuwa kigumu sana kwangu. Sijawahi kupata wakati mgumu katika muziki wangu kama kipindi kile. Sina.